Leo kwenye mnada wa pili wa chama kikuu cha Runali, wa makampuni yaliyoshiriki yalikuwa ni makampuni 27, kwa maana kwamba ambao wameingia na kutaka kushindana, lakini makampuni yaliyoshinda ni makampuni 17 ndio yameweza kupata korosho katika makampuni 19 kati ya 27 ndio yameweza kupata korosho. Na kama mlivyoona leo chama kikuu cha Runali wameuza tani 14,794 na bei ya juu ilikuwa ni 3,480 na bei ya chini ilikuwa ni shilingi 3,290.
Kwa bei zilizopo leo, je, korosho zetu tunauza?
Unauza.
Asante sana. Tunashukuru kwa kutimiza wajibu kwa niaba ya wakulima wenzetu. Kilichobaki ni ajenda moja tu, kwa sababu tumemsikia mkurugenzi mtendaji bodi ya korosho mengi amezungumza, lakini cha msingi na mimi nisisitize kwenye ubora. Lakini pili, kwa viongozi wenzangu wa vyama vya msingi, twendeni tukaharakishe malipo kuhakikisha siku zile ambazo zinatakiwa mkulima alipwe, basi alipwe kwa wakati.
Mkulima wa korosho kutoka Nachingwea. Leo tumekuja Ruangwa kwenye kijiji cha Likunja kuja kwenye mnada wetu wa pili wa korosho kwa Runali, lakini sisi kama wakulima kutoka maeneo yote matatu tumekubaliana na bei hii ya shilingi 3480, kwani ni bei kubwa na ni nzuri, lakini bado bei zinazidi kuimarika sokoni, na sisi wakulima maanake kila siku maanake tunazidi kupeleka mizigo yetu ghalani. Lakini pia waandishi, kama mlivyoona na wakulima wengine, mnada wa leo pia hata korosho zilikuwa nyingi, kwa ujumla kulikuwa na tani karibu 14,000. Kwa hiyo bado kwa bei hizi bado sisi wakulima tunakubaliana na bei, na kama hapa tumekubali bei kuuza kwa bei shilingi 3480. Lakini pia tunaishukuru serikali kwamba ule mwongozo ambao ulitolewa kwamba wakulima walipo kwa wakati Runali, maana yake mnada wa kwanza umeshaanza kulipa toka Alhamisi ya wiki iliyopita. Maana yake mpaka leo wakulima wanazidi kupokea fedha. Kwa hiyo tunawashukuru nani serikali, lakini pia tunaishukuru chama kikuu cha ushirika Runali kwa kuweza kulipa kwa wakati.
Kwanza natoa shukrani kwa wanunuzi wa korosho. Hatujategemea kupata biashara hii au kuuza mazao yetu kwa bei hii, haijawahi kutokea hata siku moja. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo. Sisi wakulima basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru pia rais wetu aweze kutuangalia sisi wakulima kwa hali ya chini. Asante.